Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye tumtaka msaada, tumtaka msamaha, tumtegemea kila kitu Mola wetu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote, jini au binadamu, anayeweza kumwokoa. Ndugu zangu Waislamu, tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutakuwa Waislamu wa kweli, pale ambapo tutafuata sheria yake Allah ipasavyo, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala tutamtanguliza kila kitu. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Inshallah, leo tunasoma darasa letu, hadithi yetu moja, faidatu rakam 77, bab arraja. Iqra ya walad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Qala Shaykh rahimahullah, babu raja.
Naam, bab arraja, mlango wa matarajio. Mlango wa nini? Wa matarajio. Nini maana ya matarajio? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayepanga. Anachotaka Mungu kiwe kinakuwa kwa wakati aliopangilia yeye, na tunachotaka sisi hakiwi mpaka atake Mwenyezi Mungu. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka kutenda chochote mpaka atake yeye Allah mola wa ulimwengu. Ama masha Allahu kana, anachotaka Mungu kiwe kinakuwa. Wama lam yasha lam yakun, na asichotaka Mola kisiwi hakiwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio mpangaji. Kilichobaki ni nini? Sisi kama Waislamu twatakiwa matarajio yetu yawe kwa Mungu. Kila utakachofanya katika masuala yako ya kidunia, katika masuala yako ya kiibada, ya kiakhera, matarajio yako yasiwi kwa hicho unachokifanya, lakini matarajio yako yawe kwa Mungu. Mfano, kuna mtu anasali, lakini ukimuuliza kwa nini unasali, kwambia shekhe, acha nisali bwana, nisije nikakosa wenye watanizika. Siwapo? Naam, acha nisali nisije nikakosa watakao. Kwa hiyo matarajio yake yeye apate mazishi. Sijui kama naeleweka eh? Na kuna mwingine anajitambua, wewe kwa nini unasali? Sheikh, amri ya Mungu bwana. Allah ameshasema wa aqimu swala, mimi nakupinga. Huyo ndio kapatia. Sijui kama naeleweka eh? Kwa nini unasali wewe dogo? Mzee alisema mwenye asali hali. Wako wazee wako hivyo eh? Tena wale wazee safi. Kama hausali na kwenye sahani hausogei. Kwa hiyo matarajio yake ni msosi. Kwa hiyo sisi tutarajie kwa Mungu, tusali, tufanye biashara, tuoe, dada zetu waolewe, tuzae, lakini matarajio yetu kwa Mungu kwamba mimi mwanangu najaribu kumlea, kumfunza adabu, heshima na nini, lakini hakuna mwalimu bora zaidi ya Allah. Allah akiamua kuniongozea naye ataniongozea naye, na kama Allah akuniongozea naye hataongoka. Sawa jamani, kwa nini mwanao unamchukua, una uwezo, hautaki kumtia katika masomo haya ya kileo haya wanaita vijana? Unamsikia kijana anajipiga mkifua, mimi mtoto wangu hawezi kusoma kule Mkaki.
Darasa limoja watoto 80. Haiwezekani. Anasoma école belge, école française, école internationale. Kwa maana kule kuna vijuju. Wallahi viko. Viko. Hata kama utamweka kule usitarajii masomo. Matarajio yako yuko nani? Kwa Allah. Kama jinsi kuna wengine hawana uwezo wa kuwapeleka kule, wanasoma huku huku Mkaki ambako darasa ni moja watoto 80 mpaka 100, lakini kwa kuwa tawakkul warajauhum, matarajio yao na mategemeo ni kwa Mungu, wanatoka hebu mle wazima. Tena inabidi wakati fulani mwe mnachunguza, si vibaya mtizame viongozi wetu kwa miaka mingi tu, serikali zetu zinazopita, mchunguze wana ni walisoma internationale na école belge na école française, lakini ndio wanatuhukumu na maisha yanakwenda. Kumbe tubaki kule. Ukilielewa hilo, kubali uwe utosheke, uridhike na alipokuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa jamani? Allah akikupa alhamdulillah, akikupa vingi alhamdulillah, akikupa vichache alhamdulillah, na akikunyima alhamdulillah ala kulli hal. Mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kila hali yote utakayokuwemo, kwa sababu wewe hujui kwa nini Mungu kakuweka hapo. Wewe hujui kwa nini Mungu kakupa wewe uwezo au kwa nini kakunyima. Wewe hujui. Inawezekana amekupa wewe uwezo kumbe ni mtihani, wewe hujui. Na inawezekana amekupa kumbe ni neema. Sawa jamani? Kumbe kubali, utosheke, urizike na alipokuweka Allah. Alafu unapozifanya sababu, matarajio yako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani hiyo, zile lugha zile umenirushia ndege, kama isingekuwa wewe kwa mteja wangu hazitokuwa, kwa sababu wa kwako ni wa kwako na yule ambaye si wako hata ufanye aje hawezi kuwa wako, kwa sababu Allah hajampanga kwamba awe ni wako. Sawa jamani, kwa hiyo tutegemee hili. Naam.
Alhikmatu min dafni rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi fi makanin wahid.
Naam. Ndugu zangu Waislamu, kama mmenielewa, leo shekhe anatupa faida hapa. Ma alhikmatu fi min dafni rasul sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi fi makanin wahid. Kwa wale walijaliwa kwenda hija, walijaliwa kwenda umra, wakafika Madina, wakafika Masjidi Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad sallama, wakaelekezwa babu salam, mlango unaitwa mlango wa kutoa salamu, kwa sababu mlango wanapitia wenye kwenda kutoa salamu kwenye kaburi ya mtume wetu Muhammadin sallama, ambapo alipozikwa mtume amezikwa yeye wa sahibaihi, na jamaa zake wawili, warafiki zake wawili. Mtume sio rafiki yako. Mtume sio rafiki yako, lakini alizikwa na rafiki zake wawili. Man huma? Ni kina nani hapo? Abubakar wa Umar radhiyallahu anhum, Mungu awaridhie wote wawili. Yaani jinsi ni watatu, Mtume Muhammad, Abubakar Siddiq na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wote wamezikwa sehemu moja. Alafu Allah akajalia kadiri ya miaka ilivyokwenda, walipozikwa wote walizikwa ni chumbani kwa Aisha. Alianza kufa ni Mtume Muhammad, na Mtume alipokufa tayari alishatufunza mafunzo kabla, akasema anna al-anbiyaa yudfanuna haithu yamutun, mitume wote na manabii wanazikwa sehemu wanayofia. Kwa lugha nyingine, mtume akifia hapa hahamishwi, ataoshewa hapo, atavikwa sanda hapo, na kaburi lake litachimbwa hapo hapo. Kwa hiyo maadamu mtume alifia chumbani kwa Aisha na mitume hawahamishwi, akawa amezikwa mle. Alipotawala Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kufa mtume, Abubakar akawatawala miaka yake miwili na miezi mingapi, na yeye pia akafa. Alipokufa, kwa sababu Abubakar, sababu ya kifo chake, ikhtasala bima'in barid, alikuwa alikoga maji ya baridi usiku kwa kujitaharisha udhu mkubwa. Kwa lugha inayoeleweka zaidi, Alikuwa ametenda tendo la ndoa na mke wake, kwa hiyo anakoga janaba, akawa amekoga maji ya baridi. Na Madina inapokuwa ni wakati shita, inapokuwa ni season ile ya baridi, inakuwaga ni baridi ambayo subhanallah, subhanallah, baridi kali sana, kavu, tena baridi ambayo haingoji mvua. Kwa hiyo akawa alikoga, ikawa ni sababu ya homa, akaumwa, hakuugua muda mrefu. Matokeo akawa alifariki, lakini kabla ya kufariki akawa aliomba kwamba akifa azikwe karibu na jamaa yake Mtume wetu Muhammad, wakamkubalia. Kisha akatawala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu miaka yake 10 na miezi kama 10 au 11. Umar, sababu ya kifo chake inajulikana, alipigwa kisu yuko anasalisha sala alfajiri na mshirikina kafiri mmoja akijulikana kwa jina la Abu Lu'lu'a, ambaye alikuwa ni majusi, alikuwa ni miongoni mwa watu wanaoabudu moto. Ghulam al-Mughira alikuwa ni mtumwa, kijana wa jamaa mmoja anaitwa al-Mughira. Na kabla hilo tokeo alichotokea, Umar kwenye utawala wake alikuwa anaomba dua mara nyingi akisema, Allahumma rzuqni shahada fi baladi rasul, Mola wangu nakuomba uniruzuku nife shahidi, tena nife shahidi katika nchi ya Mtume, yani Madina. Mpaka baadhi ya maswahaba wakawa wanamstaajabu yule Umar, unaomba ufe shahidi Madina na tayari Madina ni nchi ya Kiislamu, maana yake unataka unapendelea makafiri wa hujumu Madina waje watupige vita ili tupambane nao, ufe kwenye jihadi, ufe shahidi. Umar anasema Allah subhanahu wa ta'ala anajua njia anayomwandikia mja wake pindi ambapo Allah ameamua kumpa shahada. Mimi ninachohitaji tu Allah anijalie nife shahidi tena ndani ya nchi ya mtu. Na Allah akamjalia kweli, alikuwa anasalisha sala ya alfajiri. Huyo jamaa akachomozea mbele, yuko anasalisha sala ya alfajiri. Zama zile hakuna umeme, alichokuwa anatumia kama mwanga, Allah ndio anajua ilikuwa ni nini, kama ni koroboi, kama ni nini, Allahu aalam. Wala alipita mbele huku, Umar alikuwa anasalisha na alikuwa yuko na kisu ambacho ni vile visu ambavyo viko na mpini katikati, yani huku kisu na huku kisu. Nadhani visu vilikuwaga hivi. Akaja akamchoma kwenye tumbo lake hapo, choma kwenye tumbo fya, akachoma na ng'ambo nyingine fya. Umar yuko anasalisha. Maswahaba wako kwenye safu. Maswahaba walikuwa wakisali sio kama sisi wa leo, maana sisi tunasali tunazama na saa Huyu jamaa mbona anasoma virefu virefu? Wenzetu walikuwa wakisali maana yake khushu ya hali ya juu, wametulia kabisa. Kwa hiyo Umar akawa amepigwa kisu, walisikia tu kama vile anapiga ukelele kidogo, katalani, ameniua kijana. Kisha Umar akawa amedondoka. Alipoanguka huyu baada ya kupiga kisu hakurudi kule, akatafuta njia huko na huko akaenda na kila penye anapita msafara. Waliumia wengi, walikufa karibuni watu 8 pia. Ninabakia kwanza swali moja kabla tujaendelea. Ile sala iliishia pale au iliendelea? Ile sala iliendelea baada ya Umar kudondoka na huyu bwana kupasua, mwingine alipiga tambo akasogea na sala ikaendelea. Hawa ndio walikuwa wacha Mungu. Sisi tunaweza subutu yaliyo tu masasa sasa hivi humu msikitini atabaki nani hapo? Na pale hamna haya, mtasema ni dharura, ni dharura, lakini sala iliendelea na ikafika mwisho. Kwa hiyo Umar akawa amedondoka, sala ilipoisha wakamnyanyua. Walipomnyanyua wakampeleka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake majeraha tayari ni makubwa. Kipimo alichokuwa anapima wenyewe, akaomba umletee maziwa. Wakamletea maziwa, akanywa maziwa. Alipokunywa maziwa yakatokea pale kwenye jeraha kwenye tumbo. Akatambua tu kwamba hawezi kupona. Kwa nini alitambua hivyo? Alijua tu kwamba utumbo tumbo umekatika. Basi akawa ameuguzwa. Na yule jamaa alipochomoka wa nyuma kule walishindwa kustahimili, kaona haiwezekani aende hivi hivi. Baada ya kufanya ile tokeo, alipovuka mwisho akakimbia, wa nyuma wakafungua sala, wakaanza mbio kukimbizana naye. Mbio mbio, Madina anakatiza na wenyewe wanakatiza, anakatiza na wenyewe wanakatiza. Akafika sehemu mpaka akaona kwamba la mafarra, hakuna penye kukimbilia na amechoka.
Akasimama akaona yasiyo marefu, akachukua kile kisu chake akachomita hapo, akakata, naye akawa amekufa. Kwa hiyo yeye anaenda ni motoni. Sasa ni majusi, mshirikina, kafiri. Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu hatuna shaka anaenda peponi, kwa sababu Mtume alimbashiria pepo katika 10 aliyobashiria pepo. Kwa hiyo Umar akaugua nyumbani kwake. Alipougua akawa amemtuma mwanaye Abdullah ibn Umar ibn Khattab kwamba kaniombee kwa mama, akimaanisha mama ni Aisha mkewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema kaniombee kwa mama, ikiwa kama nitafariki kwa haya majeraha, namuomba anikubalie, maana Aisha ndio mwenye chumba chake. Namuomba nikubalie nizikwe karibu ya marafiki zangu wawili, akimaanisha Mtume Muhammad na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Aisha hiyo ujumbe ulipomfikia akalia, akalia, akasema nafasi ile nilikuwa nimeiandaa kwa ajili yangu, maana chumba cha Mtume Muhammad kilikuwa ni kidogo, kiasi ambacho tayari wakizikwa tu watatu sehemu ni kama inakuwa imeisha, sio baki sehemu moja, na hiyo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili yangu, kama ikifikia na mimi nikafa nizikwe hapo, lakini kadari ya Allah imenitangulia na siwezi kukataa ombi la Amiri Mu'minin, kiongozi wetu, mwambie nimekubali. Akawa Umar alipofishwa na yeye akaoshwa akasaliwa, kisha akaletwa akazikwa pale. Kwa hiyo watatu wamezikwa sehemu moja, chumbani kwa Aisha. Chumbani kwa nani? Kwa Aisha. Nitaomba ile neno mlizingatie sana hili, na sababu. Kwa hiyo baada ya kuwa amezikwa chumbani kwa Aisha, miaka imekwenda, amekuja ametawala Uthman. Uthman muda wake umekwisha, ametawala Ali, Ali muda wake umekwisha, ametawala mwanaye Hassan miezi 6 Madina, muda wake umekwisha, ametanazal, kamwachia Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya akaja katawala, na Muawiya ndio wa kwanza kuanzisha daula ambayo iliongozwa na familia ya Al-Umawiya. Baada ya yeye pia Muawiya alipokufa akatawala mwanaye Yazid ibn Muawiya. Baada ya hapo na wengine wakafuatana kunako ukoo mpaka ilipofikia miaka yao na wao ikaisha, pakaja kutawala daula ya Al-Abbasiya, na wao wakatawala miaka ya kutosha. Kila mfalme alipokuwa anatawala anafanya anavyofanya. Almuhimu, katika utawala ulivyokuwa unakwenda, hasa zama za wafalme, na ndio Waislamu wanazidi kuwa wengi, msikiti wa Mtume unaonekana tena ni mdogo, pakawa haja msikiti kufanya nini? Kuupanua. Ukaenda unaupanua, ukaenda unaupanua mpaka ilipofikia anachopanga Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio malengo ya darasa letu la leo, alhikma min dafni ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi fi makanin wahid. Ndio darasa letu la leo. Kuna hikma gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake wawili wazikwe wote sehemu moja? Hapo ndo nataka paeleweke. Msikiti ulivyoenda unapanuliwa ng'ambo huku ng'ambo huku ng'ambo huku, mpaka ukaja ikaja kutokea kwamba pale walipozikwa wale watatu, Mtume Muhammad na Abu Bakri na Umar, tayari ile sehemu imekuwa sasa iko ndani ya msikiti, kwa sababu msikiti ulipanuliwa ng'ambo zote na zile kaburi haziwezi kuhamishwa. Hikma iko wapi ndugu zangu Waislamu? Hikma hata kama hatujasoma, Sheikh Ibn Uthaymeen katika faida anatupa katika hichi kitabu anasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka kila mtu siku ya Kiyama itakapopulizwa baragumu ya pili, parapanda ya turu ya pili atakapoipuliza Israfil ili watu wafufuke, kila mmoja atafufuka akitoka ndani ya kaburi lake pale alipozikwa. Nadhani inaeleweka eh? Naam. Kwa hapa kwetu Burundi waliozikwa Mbanda watachomokea pale pale Mbanda, waliozikwa hapa mnaita kwa Arabu watachomokea pale kwa Arabu, waliozikwa Ruziba, Ruziba kule wapi? Nyabaranga sijui eh? Watachomokea pale na sehemu zingine duniani pale. Kila kiumbe kitafufuka kuchomokea pale kilipo, isipokuwa hao watu wangapi watatokea msikitini. Watatokea wapi? Msikitini, kwa sababu pale tayari kwa leo zile kaburi ziko ndani ya msikiti Masjid Nabawi, msikiti wa Mtume wetu Muhammad, ambao ni msikiti wa pili kwa ukubwa na kwa ubora kwenye dini yetu baada ya msikiti wa Maka.
Wengine walikuwa wanatokea Mbanda kule, wengine wanatokea Madina, fi dakhili almasjid. Ya akhi, haiwezi kuwa sawa. Ndio maana wakati mwingine ukimwona Shia au Rafidha wanawachafua, hajui yuko na sehemu. Pengine yeye anawachafua, pengine labda asizikwe hata hapo walipozikwa Waislamu. Maana kuzikwa kwenye makaburi muslimina pia ni kujaliwa. Sio kila anayekufa anazikwa kwenye makaburi ambayo ni hasa kwa Waislamu. Kuna wengine wanazikwa, wanafishwa, wanajikuta wamezikwa sehemu ambayo ni ya changa changa. Si wapo? Sasa wenzetu hapa hikma, wallahu aalam, Allah alipenda hawa kwa uchamungu wao, kwa urafiki wao, kwa ukaribu wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata yuko hai mara nyingi Mtume alikuwa akienda au akizungumza, Mtume alikuwa anapenda kusema nilitoka mimi na Abubakri na Umar, nilikwenda mimi na Abubakri na Umar, nilikuja mimi na Abubakri na Umar. Hii lugha kwa Mtume ilikuwa ni sana. Yaani akieleza kitu, nilikwenda, nilikuwa mimi na Abubakri na Umar, nilikwenda mimi na Abubakri, mpaka inafikia na kufa. Allah anamsogezea wale wale ambao mara nyingi anao wanakuwa wanazikwa karibu yake, ili na siku ya Kiyama watakapofufuliwa wafufuliwe wote kutokea sehemu moja. Allah, tunampenda Mtume mwana wetu, tunampenda Abubakar, tunampenda Umar, tunawapenda maswahaba ingawa tuwaone. Ya Rabbi, tujalie siku ya Kiyama tuwe pamoja nao katika janna. Naam, ikra ya walad.
عن عتبان بن مالك رضي الله عنه وهو ممن شهد بدرا قال: كنت أصلي لقومي ببني سالم.
Naam. Naam. Naam, an Utban ibn Malik. Utban ibn Malik ni mmoja miongoni mwa maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Na muallif anasema pa wa huwa mimman shahida Badran, Utban ni mmoja miongoni mwa maswahaba 314 waliopigana vita vya Badr. Kuna faida kwa nini walitaja hilo alipigana vita vya Badr, alishuhudia vita vya Badr ambavyo vita ya kwanza kati ya Waislamu na washirikina na makafiri ambayo ilifanyika mwaka wa pili wa Kiislamu mwezi wa Ramadhani kwenye tarehe 18, vita vya Badr ambavyo tulishinda na tulikuwa idadi ndogo, Waislamu 314 wanapigana na washirikina wa Kikureishi 1000, lakini hawa 314 wakaweza kuwaua na kuwashinda wa 1000. Katika hao 314 walikufa 22 ndio walikufa mashahidi, wengine alhamdulillah wakabaki hai. Katika wale walikufa 70 na 70 wakachukuliwa mateka katika wale washirikina. Kwa nini hii neno mimman shahida Badr? Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi zingine Mtume alionyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaridhia hawa waliopigana vita vya Badr hawa 314, kwa maana 22 waliokufa na waliobaki hai, mpaka Mtume alifikia kusema neno akasema, Allah amesema i'malu ma shi'tum lakad ghafartu lakum, tendeni mtakayotaka. Yani katika wale waliobaki hai, tendeni mtakayotaka duniani, nimesha kusameheni. Yani tendeni yote kwa lugha ya barabarani, kama hiyo ruksa mngeipewa muwe na Mungu. Ebana, katendeni mnayotaka duniani, nimesha kusamehe. Mngefanya mngesali sana eti subutu. Kile Kiswahili cha Ruvumera vijana wangetanua yaani mngekata kamba lakini wenzetu hawakuwa hivyo. Pamoja na kuwa Mungu amewaambia i'malu ma shi'tum, tendeni myatakayo, lakad ghafartu lakum, nimesha kusameheni. Walikuwa wanazidisha ibada na uchamungu. Kwa hiyo huyu ni mmoja wao miongoni mwa hao Allah ameshawaridhia. Na ndiyo maana zama zile, kaka zangu, kama mnakumbuka, tunakuwa kuwa tuko wadogo wadogo, au vijana wa leo leo wengi hawajui. Wakati tunakuwa kuwa miaka ya nyuma nyuma huko, miaka 38 40 huko nyuma huko, tulikuwa tunakuwa tunasikia kwamba ukiiba, ukifanya hivi walimu, yani maustadhi walikuwa wanaitwa walimu, watakusomea nini? Nadhani hiyo lugha ilikuwa sana, watakusomea alalbadri. Hii neno lilikuwa sana hii, utasomewa alalbadri, wewe utakufa alalbadri. Asli ya hili neno ni ahlul badri.
Yani wale walioshiriki vita vya Badri. Hata wazee zama hizo walikuwa wanachukulia kwamba yeye sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Kwa hiyo anaambia utasoma ala Badri wewe, walikuwa wanaisoma aje? Wallahi sijui kabisa. Tena hilo swali msiniulize hilo, shekhe, nasoma aje? Sijui. Na mimi nilisikia sikia hivyo hivyo. Almuhimu. Kwa hiyo huyu ni mmoja miongoni mwa wale waliokuwa walishuhudia vita. Anasema qala kuntu usalli liqaumi bi Bani Salim, nilikuwa nikiwasalisha watu wangu, ndugu zangu, kabila langu katika kabila la Bani Salim. Yaani huyu Utban alikuwa ni mmoja miongoni mwa maimamu, anakwenda kuwasalisha. Naam.
Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin idha jaat al-amtar.
Naam, anasema lakini sehemu niliyokuwa naishi na sehemu naenda kuwasalisha, kati yetu palikuwa wadi. Wadi maana yake ni bonde. Bonde ambalo tunaweza kusema kwa lugha nyingine ni kama vile tukichukua Ntahangwa ikikauka, sehemu ambayo aslan panakuwaga kama vile maji yanapita, lakini sio kila wakati, kuna wakati anakuwa amekauka. Kwa hiyo anasema kwamba ilikuwa kati ya eneo analoishi yeye na ili kabila la Bani Salim palikuwa wadi, palikuwa bonde linapita pale katikati, lakini ili bonde lilikuwa mara nyingi mvua inaponyesha, idha jaat al-amtar, mvua ikinyesha maji yanafanya nini? Yanatiririka, yani inakuwa kuna mto wa maji. Naam,
Fayashuku alayya ijtiyazuhu qibala masjidihim.
qibala masjidin. Naam, anasema sasa inapokuwa mvua imenyesha, kwa sababu tayari imekuwa ni mto wa maji ile bonde, fayashuku alayya ijtiyazu, mimi inaniwia saa nzito kuvuka, siwezi kupita maji na hakuna kilalo, sijui mnanifuata vizuri, na inakuwa nzito mimi kuvuka ili niende kuwasalisha kwa ule msikiti wao. Naam.
Fajitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqultu lahu
Na nilipoona hiyo hali sasa tayari kwangu imekithiri, mvua imenyesha, tayari kuna mto ule waji, siwezi kuvuka kwenda kuwasalisha, na yale maji hayakauki siku mbili wala tatu. Nilichokifanya, fajitu Rasulullah sallam. Tazama walivyokuwa maswahaba wallahi, yaani kwenye nafsi yake, japokuwa anasalia huku huku kwake huku, lakini nafsi inamsuta kwamba si Mungu ataniuliza kama nimewaacha maamuma kule, nimeshindwa kwenda kuwasalisha na mimi tayari ni imamu. Fajitu Rasulullah, alipoona hana usalama kwenye hilo, akanyanyuka akamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakultu la, akaenda kumwambia, akamwambia nini?
inni ankartu
Basari.
basari
Naam, akasema ya Rasulullah, hakika mimi macho yangu ni kama tayari amekuwa ni hafifu katika kuona, maana na umri pia unakwenda. Naam.
wa inna alwadi alladhi baini wa baina qaumi yasilu idha jaat al-amtar
Naam, akamwambia pia la pili ni kwamba baada ya kuwa macho yangu nguvu ya kuona sio sana, nilipenda nikufahamishe pia kwamba lile bonde ambalo liko kati ya kule tunakoishi sisi na kabila lile la Bani Salim ambao huwa tunawasalisha kule, nilipenda nikufahamisha kwamba yasilu idha jaat al-amtar, maji huwa yanatiririka pindi ambapo mvua zinaponyesha. Fayashuku alayya,
fayashuku alayya ijtiyazuhu
kwa hiyo inakuwa inanisumbua mimi kuvuka yale maji, kusema nini nikawasalisha nafasi ya pili. Matokeo,
fawadadtu annaka ta'ti fatusalli fi baiti makanan attakhidhuhu musalla.
Allahu akbar, Allahu akbar. Huyu bwana akafika na Mtume, fawaddat, napendelea ya Rasulullah, ombi langu kwako na kuomba annaka taati, laiti ungenijia nyumbani kwangu, ungenitembelea kwangu ya Rasulullah, nitembelee kwangu. Malengo nini? Fatusalli fi baiti, uje nyumbani kwangu ili nipate baraka ya sala yako kwangu. Tena hii sala namuomba Mtume sio ya faradhi, sala ya sunna. Mtume, naomba tu basi japo siku moja unitembelee nyumbani kwangu, usalie nyumbani kwangu, ili ile sehemu utakaposalia wewe, attakhidhuhu musalla, mimi nifike na pageuza kuwa ni sehemu ya kusalia mimi na watu wa nyumbani kwangu na wajirani wa karibu, ili niendelee kutekeleza yale majukumu ya kuwasalisha watu sala ya jamaa. Akamwomba Mtume.
Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam sa'af'al.
Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamjibia, akamwambia saafal, akamwambia usijali, nitafanya hicho. Yaani kwa lugha nyingine nitakuja. Naam.
Faghada ala rasulillah
Naam, fata faghada.
Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr.
Naam, matokeo sasa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akawa amekwenda pale kwa huyu bwana akiwa yeye na Umar ibn Khattab na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ilipofika asubuhi, fi wakati duha, falamma ishtadda an-nahar, pindi ambapo mchana ulipokuwa mkubwa, ikimaanisha kwamba ni wakati wa duha. Hadithi ni ndefu, Sheikh ameileta tu kwa ufupi, lakini min babi faida ni kwamba baada ya bwana kumuomba mtume hilo, mtume ilipofika asubuhi ya kesho akawa amemjuza yule jamaa kwamba nitakuja kusalia kwako sala ya duha. Kwa hiyo yule bwana akawa kule ameandaa chakula kwa sababu atapokea wageni. Mtume akawa ameenda yeye na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakawa wameenda kule kwa yule jamaa kumtembelea. Walipofika, mtume wetu Muhammad sallama akamuuliza mwenye nyumba baada ya kuwa amewapokea, akamwambia, hapa barazani kwako unasaliaga sehemu gani? Yule bwana akamwelekeza, akamwambia, mimi nasaliaga pale. Mtume Muhammad sallam akamwambia, basi chukua udhu, ambie na watu wa nyumbani kwako wachukue udhu ili tusali sala ya duha kwa jamaa. Wakawa wamechukua udhu, Mtume akasogea mbele akawa amesali sala ya duha kwa jamaa, akiwasalisha wale na mwenye nyumba na Abubakari na Umar na wengine wakawa wamesali. Walipokuwa wanasali, tayari habari inatembea mjini, jamaa Utbana amepata wageni wa heshima, mtume yuko pale. Zama hizo mtume manake kwa leo sijui unaweza kumfananisha na kiongozi gani, na isitoshi yuko na mawaziri wake wawili Abubakri na Umar. Kwa hiyo pia na majirani nao wenye walikuwa kupata chance ya kusali ile sala wakawa wamefanya nini? Wamekuja. Dakika nyumba ikajaa, dakika huo ukajaa, watu wamejaa. Tayari mtume ameshasali na ule mzee, lakini watu wamejaa. Na kama kawaida, sehemu ambayo kuna watu wengi huwa wanapiga stori tofauti, hautawazuia watu kuongea. Katika wale walijikuta wako wanaongea ongea, pakawa baadhi wakajikuta wanasema maneno ambayo si mazuri. Wakazungumza baadhi, wakasema hakika Malik ni mnafiki kwa sababu kundi lake, jamaa zake hapa Madina anashirikiana nao ni wanafiki watu, na yeye ni mnafiki. Mtume wetu Muhammad sallam akawa amewasikia hao vijana walipozungumza hilo, akawaambia acheni kusema hivyo, wala msisemi kama ni mnafiki. Hakika Malik anampenda Allah na anampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, innahu mu'min, hakika ni mwaminifu, ni Muislamu mzuri. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna faida. Faida ni kwamba Mtume alitaka kuwaonyesha ya kwamba Muislamu kushirikiana na kafiri, kushirikiana na mnafiki kwenye baadhi ya mambo, ndiyo anaweza kuwa ni mnafiki, lakini ni nifaq amali walaisa nifaqan intiqadia, anakuwa ni mnafiki wa kimatendo, sio mnafiki wa kiitikadi, kwa sababu mnafiki wa kiitikadi ni yule ambaye ndani ya nafsi yake ni kafiri, lakini uinje anadhihirisha kuwa ni Muislamu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba motoni hatotoka, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa ndani ya moto kule chini, darki al-asfali, mwisho kabisa, na hawatopata kitakachookoa. Ni wale wanafiki wa itikadi. Ama wanafiki wa kimatendo, na ndio wengi hata zama zetu, zama hizi tunaishi, wako wengi sana, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu amewaokoa, lakini wengi, hata baadhi ya mashehe wamo, unakutana jamaa zake wa karibu, rafiki zake anaoshirikiana nao kwenye shughuli zake, kwenye vijiwe, wengi unakuta si Waislamu. Wakati mwingine anaongea kabisa, mimi kundi langu usiniletee Waswahili hawa, au tutakutania msikitini tukimaliza basi. Lakini mimi jamaa zangu ni hao. Nadhani wapo watu kama hao. Kwa hiyo ukimjua usiseme ni mnafiki kwa maana ya itikadi, hapana, lakini ni mnafiki kwa maana ya matendo. Na ndio ile hadithi alisema Mtume Muhammad ambayo Waislamu wengi mmehifadhi, ayatul munafiki kam thalath, dalili za mnafiki ni ngapi?
Hii ni unafiki wa kimatendo, na ndio maana Mtume akasema idha hadatha kadhaba, yani katika matendo yake ni muongo, akiongea anadanganya. Wa idha waada akhlafa, na akiahidi hafanyi nini? Hatimizi. Idha waada akhlafa, anapoahidi hatimizi. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa akapewa amana aweke ahifadhi au afikishe kwa mtu wa kitumu, khana, anafanya nini? Anafanya khiana, afikishe. Kwa hiyo hizi ni katika matendo, sio katika nini? Katika itikadi. Sawa jamani? Kwa hiyo muache tabia ya kutoana kwenye dini, kwa sababu dini ni ya Allah na Allah atatuhukumu akitazama wapi? Kwenye nafsi za waja. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Mungu atizami sura zenu wala miili yenu kama mmependeza, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Mungu atatizama kwanza nafsi zenu ili aone nia zenu ilikuwa nini na makusudi yenu, na matendo pia atizame kama mliyatenda kama alivyotenda mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo mtume akawa amewakataza hao vijana kwamba msimtoe katika dini na kusema kwamba ni mnafiki. Hapana, hakika nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda Mtume Muhammad. Kwa hiyo hadithi ndefu, sio makusudio kwa leo. Naam.
Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi qali nabii sallallahu alayhi wasallam saaf'al.
Naam, katika hilo neno mtume aliposema sawa, nitafanya, nitatekeleza.
Thumma kharaja huwa wa Abu Bakr radiyallahu anhu hina ishtadda an-nahar.
Naam, kisha alitoka mtume akiwa na Abubakri, Mwenyezi Mungu amridhie, pindi ambapo palikuwa pamekucha sana, kwa maana asubuhi, wakawa na Abubakar.
Wa kana Abu Bakr rafiquhu hadaran wa safaran.
Naam, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kana Abubakri rafiquhu, Abubakar alikuwa ndio mwenzake wakishirikiana fi safar, mtume akienda safari yoyote alikuwa kuna Abubakar. Nadhani nakumbuka hata wakati ukimbia kutoka Maka kuja Madina alikuwa na Abubakar hata pangoni, na walipotoka pangoni pia wakatafuta dalili yule jamaa Abdullah ibn Uraiqit ule kafiri chama zile hakuwa hata Muislamu, ili waonyeshe njia zile za vichochoroni. Alikuwa pia mtume kuona nani na Abubakar, hata kwenye safari kwa pamoja. Wa hadaran, hata mtume alikuwa akiwa fix yuko Madina, mara nyingi yuko na Abubakar mara nyingi, bali hata wakati mtume ameumwa maradhi ambayo alikuwa ni sababu ya kifo chake, yuko bi mkubwa mmoja alikuja anamfuata mtume ili aje amfanyie hesabu ya kugawa mirathi, na mtume wakati huo afya ilikuwa kidogo haikubali. Mtume akamwambia ninaumwa, lakini nenda, ukisikia nimepata afueni utakuja nikufanyie. Yule mama akamwambia, araaita ya Rasulullah in ji'tu wa lam ajidk, unaonaje mtume ikiwa kama nitarejea alafu nisikukuti, aitani almaut, kwamba kama nitarejea alafu nikakuta umeshakufa. Mtume akamwambia faati Abubakar, ikiwa kama utakuja na mimi nimeshakufa basi muone Abubakar. Kwa hiyo alikuwa ni mwenzake sana, hata wakiwa fix kwa mwenzake, hata wakiwa kwenye safari kwa mwenzake, na ndio maana hata alikwenda kuitika ombi la Utbana hapa alikwenda pia na Abubakar. Naam, Sheikh anasema la yufariquhu, yani Abubakar alikuwa haachani na mtume isipokuwa muda wa usiku mtume anapoingia kwa kwenda kulala ndio Abubakar anakwenda kwake, lakini muda mwingi sana walikuwa wako pamoja. Naam.
Wa kathiran ma yaqulu rasul alayhi salatu wassalam
Naam, na ilikuwa mara nyingi mtume akisema, alikuwa anasema nini?
jitu ana wa Abu Bakr wa Umar
Naam, anasema nimekuja mimi na Abubakri na Umar, wa dhahabtu ana wa Abubakar Umar, na nimekwenda mimi na Abubakri na Umar, wa rajatu ana wa Abubakar Umar, na nilirejea nikiwa na Abubakri na Umar. Hawa wawili alikuwa anawataja sana mtume mara nyingi. Naam.
fahuma sahibahu wa wazirahu radiyallahu anhuma fi dunya wa sahibahu fil barzakh.
Naam, kwa hiyo tuna swali letu kule kwenye maudhui, msisahau maudhui yetu, tumeulizana swali kule, kuna hikma gani ya mtume kuzikwa pamoja na jamaa zake wawili? Jibu la kwanza anasema shekhe hapa, fahuma swahibao, hao wawili Abubakar na Umar ni jamaa zake wawili mtume, wa wazirao, na ni mawaziri wake wawili, Mungu awaridhie, fi dunia, duniani wakiwa mawaziri wake wawili, waswahibahu fil barzakh, na ni jamaa zake pia hivyo hivyo kule kwenye maisha ya kaburini, na ndio maana Allah akawajalia wakawa pamoja. Naam.
Wa qarinahu yawm al-qiyamah.
Naam, na watakuwa naye karibu siku ya Kiyama, kwa sababu watafufuliwa sehemu moja, watakuwa naye karibu. Naam.
Haulai thalatha,
Anasema Sheikh, hao watatu kwa maana Abubakar na Umar na Mtume Muhammad.
yaqumu
Sheikh anasema yaqumuna lillahi rabbil alamin min makanin Wahid, watafufuka hiyo siku kwa ajili ya Mola wetu, Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wote watafufuka kutoka sehemu moja, yani pale kwenye zile kaburi zao ndani ya msikiti. Naam,
Min baiti alladhi dufina fihi rasul alayhi salatu wassalam.
bila shaka watafufuka kutokea ndani ya nyumba ile ambayo walizikwa wote, na tulisema ni nyumba ya nani? Ya Aisha radhiyallahu anha, chumbani kwa Aisha. Naam, walladhi,
Walladhi asbaha al'an fi qararati almasjid an-nabawi.
naam, ambayo ni nyumba ya Aisha, lakini kwa sasa kama anavyosema Sheikh, asbaha fi qararati almasjid an-nabawi, eneo hilo linapatikanika ndani ya msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, Sheikh anasema unzuru ila alhikma, tizama saa hikma ya Mwenyezi Mungu kujalia wazikwe nafasi moja. Naam.
اختار الله عز وجل أن يكون البيت الذي دفن فيه الرسول داخل المسجد
Naam, hikma ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagulia sehemu ambayo anayozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu iwe ni ndani ya msikiti. Naam,
ليقوم هؤلاء الثلاثة يوم القيامة من وسط المسجد،
kama tulivyosema, ili hao watatu siku ya Kiyama watakapofufuka wafufuke wakitoka ndani ya msikiti. Naam,
مسجد النبي عليه الصلاة والسلام.
ambao ni msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam,
وعلى هذا لا
la takrah.
تكره شيئا اختاره الله.
Naam, na ndio hapa tunapata ile babu raja. Sheikh anasema wa ala hadha, kwa haya sasa, kama umefuata vizuri, la takrah, isikutokea hata moja ukakirahishwa ukachukizwa na kitu chochote kile ikhtarahu Allahu lak, ambacho Mwenyezi Mungu amekuchagulia. Maana kuna wakati mtu anasema ah, huyu mwanamke sijui ni muoa nini, na kuna wakati dada zetu wanasema sijui mwanaume sijui nilidanganyika na nini mimi mpaka kuolewa na huyu, ilikuwa ni bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, sawa jamani. Nadhani tumemaliza wiki, tumesoma hadithi ya Ibn Mas'ud, siku 120 kila kitu kinafanya nini? Kinapangwa. Kwa hiyo hakuna swala la bahati mbaya. Hichi kitoto mbona kikaidi, mimi sijui nikizalia nini. Usisubutu tu kusema hivyo. Alichokuchagulia Mungu na alichokupa usichukie. Watoto wangu nalipa hela nyingi shuleni lakini hawaelewi. Labda Allah hakuandikia huko. Sawa jamani? Labda hakuandikia huko. Pengine kuna njia nyingine Mungu amewaandalia. Kumbe usichukizwi na chochote ambacho ikhtarahu Allah, alichokuchagulia nani? Allah. Na hapa tunapata faida, unapokuwa umezamiria kufanya jambo lako lolote, usilitekeleze kabla haujafanya istikhara. Muombe ushauri Allah. Sawa jamani? Na Allah akikujibia basi kakuchagulia vizuri. Hata kama ukikuta ndani kuna mtihani, wewe sema Mungu ananipenda, kwa sababu Mtume amesema Mungu akimpenda mja anafanya nini? Anamjaribu, anampa mtihani. Naam.
قد يختار الله شيئا فيه مصلحة عظيمة لا تدري عنها أنت.
Allahu akbar. Sheikh anasema kad yakhtaru Allahu shay'an, Allah anaweza kukuchagulia jambo fihi maslaha adhima, tena ile aliyokuchagulia kuna maslaha kubwa, la tadri anha anta, pengine wewe huwezi kujua, lakini Mungu anaweza kukuchagulia kitu wewe, kwa nini hivi? Kumbe kuna maslahi yako kubwa sana huko ndani. Wallahi nakuapia, thumma wallahi nakuapia, ni mmoja miongoni mwa neno. Mimi ninamjua mmoja miongoni mwa mashekhe, wallahi ninamjua mmoja miongoni mwa mashekhe katika nchi yetu. Wakati alipopata burse ya kwenda kusoma dini, wazazi wake wawili, baba na mama, mama alishukuru Mungu akafurahi, baba akambana kijana akasema hauendi kusoma. Alikuwa na swali lake moja, unaenda kusoma Saudia ili ukirejea urejee uje kuwa kama nani mwa nchi, kinyume cha kuwa utakuja tu kupigana vibega na ngumi na mashehe wengine kwa kugombania misikiti, hautoki hapa. Mama anasema kama mimi ndio nimbeba miezi 9 ataenda. Baba anasema kama mimi ndio baba yake haendi. Wallahi mimi namjua huyo shehe, wallahi. Wazazi wawili wakagombana, Mama anashaurisha watu wake huku, baba hataki ushauri wa mtu, nimeamua, nimeamua. Lakini ni siri tu ya ndani. Mara nyingi waume wasemaji, lakini wanamume wengi kule kwenye manyumba yao kule, waziri wa mambo ya ndani ana nguvu na sio uzembe. Kama hujaoa unaweza kusema mimi sikubali, lakini wengi kule kwenye wizara ya mambo ya ndani hao wanaume wengi ni watiifu, au sio hivyo mzee? Wanaume wengi ni watiifu. Kwa hiyo waziri wa mambo ya ndani akasema ataenda lenye kuwa liwe kama itakuwa kusema kuachika ni achike. Matokeo kijana akaenda akasoma na Allah akamfungulia, akawa miongoni mwa wale waliosoma wakaelewa, wakamaliza, wakarudia, na leo ni mmoja miongoni mwa walinganiaji ndani ya nchi. Alafu la ajabu sasa, hao wazazi wawili bado wako hai, alafu baba anajimvunia huyo kijana zaidi ya mama. Alafu na kuna wakati mama anamkumbusha, lakini unakumbuka Jinsi alipita vitu gani kukumbusha kumbusha. Sawa jamani, Allah anaweza kukuchagulia kitu kumbe ni kheri, wewe uelewi, ndio maana usilaumu. Naam.
Wa kurhu nnas an yakuna baitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi dufina fihi fi wasati almasjid.
Naam, kariha nnas, wako watu ambao wanakirahishwa mwa hii dunia tunaishi, na hasa shubha ya watu tunaitaga alquburiyun. Ndani ya nchi yetu nadhani hawapo, nadhani sina ushahidi, yaani watu ambao wanaabudu makaburi, ibada wanaenda kuzifanya makaburini, wakitaka kuchinja wanaenda kuchinja makaburini, wanaenda kutufu kwenye makaburi, wanasujudu kwenye makaburi ya mashehe zao. Kuna watu kama hao wanasema kwamba ninyi mawahabi, kama wanavyotuita mara nyingi, nyinyi mawahabi mnasema kwamba haijuzu kuzika msikitini na nini, mbona msikiti wa Mtume kaburi zimo mle? Na wewe akikwambia mjibie, mwambie kaburi haziko msikitini, kaburi ziko chumbani kwa nani? Kwa Aisha. Kwa sababu kati ya msikiti na kaburi kilichoanza ni kitu gani? Kaburi ndio zilianza, na wakati walizikwa wakuzikwa msikitini, walizikwa chumbani. Msikiti ndio ulipanuka ukajikuta umezingira na ile nini, na ile nyumba. Sawa jamani. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu ambao sio kuburiyuni, Waislamu kama nyinyi wanasikia tu lakini si wangezihamisha. Na kuna wengine wanasema basi kama walipanua, si wangepanua tu, lakini zikabaki nje. Kuna watu wanasema hivi, yaani hili shindikana. Basi leo ilishafanyika. Huyu utawala uliokuwa wa kifalme si ubomoe, zibaki. Wakibomoa madhara yatakuwa makubwa. Maadama wenye wanaenda hija na umra, sio kila mtu ana itikadi kama ya kwenu. Kuna watu wataenda kusujudu pale pale kwa kaburi, zinalindwa na ndio watu wako, watu wanafika pale akitoa salamu, salamu alaykum ya Rasulullah, salamu alaykum ya Abubakar, salamu alaykum ya Umar, anataka kuomba dua. Na bahati nzuri wako wa polisi pale wanafanya kazi yao vizuri. Ukitaka tu kuomba anakuambia mzee, pita wewe au geukia kibla. Maana hili kaburi haitakusaidia kitu. Wewe mwanaume geukia kibla au pita wewe. Sasa unadhani ingekuwa wazi ingekuwa wazi? Kuna watu wangekana itikafu pale. Kwa hiyo Allah anapochagua kitu ndani yake kuna maslaha na kuna kheri. Kwa hiyo kuna watu wanachukizwa kuona kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu iko ndani ya msikiti. Naam.
Waqalu hadha shubbiha li'ubad
Shubhatu liibadi alqubur. Hiyo ni shubha ya hao watu wanaoabudu makaburi kama tulivyosema. Walakin laysa dhalika fi shubha. Kwa sisi tunaelewa hakuna shubha yoyote. Lianna almasjid lam yubna ala alqabri kama tulivyosema. Kwa sababu msikiti haukujengwa juu ya nini? Juu ya kaburi. Msikiti ulikuwa pembeni na kaburi zilikuwa pembeni, lakini pindi ambapo wa inama mtadda almasjid wa baki alqabri fi baiti mustaqillan limasjid, msikiti ulipopanuliwa kaburi zilibaki pembeni, na ndio maana hakuna hoja yoyote ya kusema hivyo. Wallahu aalam. Kwa hiyo hikma kama tulivyosema ni kwamba Mwenyezi Mungu ameweka pale, anasema Sheikh, lakin unzuru alhikma an yakuna khurujahum yawm alqiyama min makanin wahid, ili siku ya kiyama watakapofuliwa wote watokee sehemu moja, min jawfi almasjid an-nabawi, katikati ya msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakasifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni hikma ambayo wengi kama alivyosema Sheikh, hikmatun taghibu an kathir Minan nas, ni hikma ambayo wengi miongoni mwa Waislamu hawaielewi. Allah alitaka wazikwe sehemu moja ili siku ya kufuliwa, siku ya Kiyama, wote wafuliwa kutokea sehemu moja na si sehemu nyingine, ni ndani ya msikiti wa mtume wetu Muhammadin sallallahu. Allah, tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.